Uchumi. Jengo hili la skuli ya ufundi ya JKU Mtoni limefunguliwa rasmi na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamo wa Pili wa Rais wa Zanzibar.
Mradi huu mwaka jana, Mheshimiwa Makamo wa Pili, uliwekwa jiwe la msingi siku kama ya leo au sherehe hizi na Mheshimiwa Jamal, na alitushauri kuiboresha skuli yetu kwa kuiombea usajili wa NACTE ili kuweza kutoa diploma za ufundi zinazotambulika. Hivyo kupitia nafasi yako Mheshimiwa Makamo wa Pili, tutaomba na sisi utuongezee nguvu huko, kwa sababu tayari taratibu hizi tumeshazianza. Tatu, napenda kushukuru wasaidizi wangu wote ambao tumejenga jengo hili. Mheshimiwa Makamo wa Pili, hili jengo serikali imetupa vifaa tu au fedha ya vifaa, lakini ufundi wote ni vijana hawa na mafundi wetu wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Mheshimiwa Makamo wa Rais, jengo unaloliona mbele yako limekuja kama hatua ya pili ya mradi mkubwa wa ujenzi wa skuli ya JKU ambao kwa jumla una majengo kadhaa ndani, ikiwa pamoja na nyumba za walimu, jengo la vitega uchumi, kituo cha afya, sehemu ya huduma ya chakula, viwanja vya michezo na dahalia. Ujenzi wa jengo hili unategemewa kupunguza tatizo na uhaba wa nafasi ya kujifunza na kufundisha masomo ya ufundi katika skuli yetu ya ufundi ambayo imeanzia mwaka mmoja baada ya kuasisiwa kwa kambi za vijana. Skuli hii ilianzishwa ikiwa na malengo ya kuwapatia fursa vijana walioshindwa kupata nafasi rasmi za masomo. Skuli hii ya ufundi ina fursa ya masomo zaidi ya 13 yanafundishwa hapa, Mheshimiwa Makamo wa Pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sidhani kuwa nitakuwa nimekushtua kukujulisha kuwa licha ya ujenzi huu kulengwa kiusanifu kuchukua vijana 1640 kwa wakati mmoja kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na mwaka wa pili. Hivi sasa tukiwa tunafungua skuli yetu hii, tumepokea maombi mara tatu ya hayo unaokuambia Mheshimiwa. Lakini idadi tunayotaka kuwachukua hapa wasizidi 1000 na kitaratibu ni 800 tu, serikali ndio inatupa ruzuku ya hao. Lakini sasa hivi tumeamua kwa kutumia vyanzo vyetu tuchukue angalau 1000. Hapana shaka kuwa hiki ni kiashiria au kiashiria kuwa jengo hili pamoja na unavyoliona Mheshimiwa Makamo bado halitoshelezi. Kwani katika vijana hao tuliowasajili au tuliowafanyia interview wiki iliyopita, vijana kutoka Pemba tumewasaili vijana 95 tu katika hao zaidi ya 3000. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa kituo kama hichi tukakipata na Pemba, Mheshimiwa. Katika maombi ya vijana 2379 wa kujiunga mwaka huu tumepokea maombi 92 kama nilivyonieleza kutoka Pemba. Tathmini yetu katika uchache wa maombi hayo inaonyesha kuwa ukosefu wa makazi hapa Unguja kwa vijana wanaotoka Pemba na kukosekana kwa skuli kama hii Pemba ndio sababu ya msingi kuwa vijana wa Pemba wamejitokeza wachache sana.
Jengo hili la ghorofa mbili tutakalolifungua leo limejengwa na mafundi wa JKU kuanzia mwaka 2018 na hadi leo mwaka 2023.
Hii ni kielelezo tosha cha kuona kwamba wana JKU wanaunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuwaletea maendeleo wananchi hapa nchini. Aidha, nimeelezwa kwamba mitaala ya skuli ya ufundi ya JKU imejumuisha masomo yanayohusiana na dhana ya uchumi wa buluu. Sambamba na hilo, muhtasari wa somo la uvuvi na ubaharia pia imejumuisha masuala ya uvuvi wa baharini, ufugaji wa samaki wa juu pamoja na utengenezaji wa boti za faiba na uokozi. Hili ni jambo jema sana, kwani linakwenda sambamba na dhana ya serikali ya uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu. Niwahakikishie kwamba serikali yenu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, itaendelea kuwaunga mkono wadau wote wa maendeleo katika kuleta maendeleo ndani ya nchi hii. Aidha, natoa wito kwa wadau wote wa maendeleo kuendelea kubuni miradi mbalimbali ambayo italeta tija kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Ndugu walimu na ndugu wanafunzi, taarifa iliyosomwa imeonyesha zaidi ya shilingi bilioni 5 zimetumika kununulia vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia ili kutoa elimu inayokwenda na wakati. Na saa zangu kwenu, vifaa vyote vilivyonunuliwa mvitunze ili muweze kuwanufaisha vijana wengi watakaopata nafasi ya kusoma skuli hii.